Mimi kaniita, akamwita Maalim, halafu akaja tena wakaja kuhojiana na mimi tena, tukakubaliana kwamba wakati wowote mahala popote mimi mtakaponiita mashehe kutusuluhisha, mimi niko tayari wakati wowote. Mashehe walisema sisi hatuna chama, lakini tunasikitika, nyie wote ni waumini, hampaswi kugombana. Kwa hiyo tunataka nyie muweze tuwapatanishe, muweze kukaa pamoja. Mimi nikakubali. Mwenzangu akiitwa tena kupanga hilo hataki. Kwa hiyo hatukuweza tena kukutanishwa kama vile mashehe walivyohitaji. Kwa hiyo ndugu zangu Wawete, mimi sina ubaya wowote dhidi ya Wazanzibari. Nimechukua muda mrefu kupambana katika siasa hizi ili tuweze kuwa na haki sawa ndani ya chama chetu. Wenzetu wakaamua sasa kufungua kesi. Wamefungua kesi ya kwanza, wakajua kesi ile haiwezi kwenda popote kwa sababu imefunguliwa na katibu mkuu badala ya kufunguliwa na bodi. Wakamkataa jaji. Wamefungua kesi karibuni 39. Tumepoteza muda mrefu na rasilimali nyingi kushughulikia kesi. Kesi imeamuliwa, haikuchukua muda, siku ile iliyoamuliwa haikuchukua muda, mara tuambiwa kwamba Maalim amefanya maamuzi magumu, wamekwenda ACT. Ndugu zangu, ACT haina mizizi ya kudai haki. ACT ilipoanzishwa, ilianzishwa kwa kusema kuwa tunaenzi ujamaa wa Mwalimu Nyerere. Ndiyo itikadi ya ACT, kuenzi ujamaa wa Mwalimu Nyerere. Chama cha CUF kimeanzishwa haki sawa kwa wananchi wote. Wapi na wapi ACT na sera za CUF? Haya, sio tu hilo, mali ofisi zetu za chama wamezipora. Ndugu zangu, mimi ofisi ya Wete hapa iliyojengwa hapa na wabunge, nimekaribishwa kuja kuifungua, kufungua ofisi ya CUF, ofisi ya chama. Yaani unavunja taratibu kabisa za kisheria kwamba chama hakiwezi kikahodhi ofisi ya chama kingine. Maalim Seif alikuwa CCM. CCM wamechangia, wamejenga maofisi mengi. Alipoingia CUF asingeweza tena, akasema hii tumechangia hapa, hii iwe ni sehemu yetu ya CUF hapa. Hatujadai kipande cha ofisi alau basi tugawane nusu kwa nusu, kwa sababu na sisi tulichangia kuijenga ile. Ile tena umeshaanzisha chama kingine, ile ofisi inakuwa sio ofisi ya chama chako. Yaani unavunja sheria za wazi kabisa kusudi ukishughulikiwa uambiwe unaonewa. Sheria ikichukua mkondo wake useme unaonewa. Kwa hiyo ndugu zangu, lakini hali ya kisiasa, hebu tutazame. Toka 1995 tunapambana, tunadai haki. Haya, tulipata bahati kidogo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa 2010. Baada ya mauaji ya 2001, Rais Mkapa alianzisha tume ya kuchunguza chanzo cha mauaji hayo na maafa yaliyotokea. Ile tume ya Meja Jenerali Hashim Mbita, naye sasa hivi maskini marehemu, Ikapendekeza kwamba walioumia, waliopoteza ndugu zao, alau walipwe fidia. Haikufanyika hilo. Tumeingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa 2010, tuna nafasi ya kuweza kuyarekebisha haya. Maalim makamu wa kwanza wa rais, lakini hata wale ambao waloumia Januari 27, waliopoteza ndugu zao Januari 27, Wete hii, nani amelipwa fidia? Kuna watu wamelipwa fidia Wete hii? Na tulishaingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahitaji kujenga chama katika jambo moja ambalo tulifanikisha ni kupata ile katiba ambayo ndani ya katiba inasema patakuwepo serikali ya umoja wa kitaifa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.